Naam, asante sana mtazamaji wa kipindi cha MAHANJUMATI. Kia leo ni siku ya unajua, ukiniona hapa basi tunakutana katika kile kipindi cha mapishi mapishi, na leo jikoni nimekuandalia kitu kizuri kabisa. Jina langu mimi niite Hassan Twamim au ukipenda Chef Kingsman ama Chef Hassan. Nami niko tayari jikoni leo kukuandalia mazuri. Ukiona asali basi ujue ni vitu vitamu kabisa. Unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii @BOSS TV kwenye Facebook, Twitter na Instagram @boss_tv. Na leo jikoni niko na mgeni wetu. Karibu mama.
Asante.
Waambie majina yako kamili ni nani na pengine unafanya nini, na leo jikoni kwenye MAHANJUMATI utatupikia nini?
Assalamu alaikum, mimi naitwa Munira Hassan. Nawakaribisha kwa MAHANJUMATI.
Kwenye MAHANJUMATI. Ndio.
Leo napika mkate wa nyuki.
Mkate wa nyuki.
Utaitwa mzinga wa nyuki.
Mzinga wa nyuki. Na mtazamaji wa MAHANJUMATI amesema Mama Munira leo amesema atatupikia mzinga wa nyuki ama mkate wa nyuki. Na Mama Munira, kwenye mkate wa nyuki pengine tutahitaji nini na nini?
Tutahitaji cheese milk na
Hamira tuseme. Hiyo ni hamira, cheese milk,
hamira, cheese milk na asali na mafuta ya uto.
asali, mafuta ya uto,
Sawa, na chumvi kidogo.
chumvi kidogo. Utaonyesha vile vipimo kidogo kidogo ambavyo utapimia. Na mtazamaji amesema tutatumia cheese. Cheese hii unaweza kuipata pale supermarket, sio? Supermarket, hamira dukani unaweza ipata, asali, mafuta ya uto na unga ngano.
Supermarket, dukani utapata.
Unga ngano ule wa kawaida tu.
Na maji, unga ngano kawaida, na maji kidogo.
Naam, na maji kidogo. Na mtazamaji, kilichobaki ni wewe ukae tuli na usikize na uweze kufuatilia. Kama uko na vitu hivi tayari, basi unaweza kukusanya ili Mama Munira tuelezee atakavyopika mkate wa nyuki. Kwani watu wengi sana walitamani kujua vyakula vya Kiswahili. Ndio maana wakasema kwamba tuletee mtu anaweza kupikia vyakula vya Kiswahili, sababu sisi huku tuko pwani na wapwani wanapenda vitu vitamu vitamu.
Kabisa kabisa.
Naam, tuendelee. Step ya kwanza ni gani?
Step ya kwanza nimemwaga unga, nikaweka chumvi kidogo, japokuwa hamjaona, lakini chumvi kidogo tu kama robo kijiko cha kile cha chai kidogo tu, yani isikilike na isisikilike kwa sababu itakuwa ina asali ndani.
Robo kijiko cha chai kile. Cha chai. Ndio.
Sawa.
Ndio.
Sasa and then tutatia na hii hamira.
Hamira sasa.
Ukitaka kwa haraka utatia yote, ukitaka polepole kuamka, hasa kama mimi nataka kwa haraka nitatia yote kwa sababu nataka iumke haraka,
Lakini haina madhara yote ukitia yote, ukitia kidogo.
haina madhara yoyote.
Oh.
Sawa.
Sawa sawa.
Alafu nitatia kidogo ya uto kidogo tu size.
Mafuta ya uto.
Sawa. Tayarisha kukanda, hakikisha mikono yako iwe misafi, mikono yako isiwe michafu,
Kukanda. Iwe misafi.
iwe misafi.
Kabla kipindi hakijaanza nimekuona ukiosha mikono, mimi pia nikaosha mikono ili mikono iwe safi kabisa.
Nimeosha mikono ndio kabisa.
Naam.
Sawa. Sasa mimi naanza, naendelea na kazi yangu kwa kukanda. Nakanda mimi
Maji yawe baridi, sio?
maji baridi, isiwe moto,
Sababu kwenye upishi wengine naona wengine wanaweka maji ya moto.
maji moto, lakini sasa kila mtu na ujuzi wake. Sasa mimi yangu huwa napenda hii maji baridi.
Maji baridi. Na pengine umeweka kiasi gani cha unga ngano mpaka uweke na kiasi gani cha maji pia?
Hii unga ngano natia kama nusu kikombe cha nusu, and then na kidogo.
Nusu.
Sawa. Utaweza pima kama size ya mobile, alafu ongeze kidogo tu, itakuwa sawa.
Na mtazamaji ameshaweka maji, ameanza kukanda pamoja na chumvi kidogo na hamira. Alafu next amesema anaweka hii inaitwa bicarbonate soda. Kwa hivyo utaweza kuweka kiasi gani? Acha nikufungulie
Naam.
ili upate kuiweka kwa urahisi. Naam.
Kidogo tu.
Oh, hii inatumika kidogo tu.
Kidogo tu hivi.
Hiyo si ni kidogo sana, inaweza kutimiza.
Sana. Ndiyo inatimiza kwa sababu hiyo ina nguvu.
Oh. Pengine kazi yake ni nini hii bicarbonate soda? Na naona umeweka na hamira.
Hiyo yafanyishe kwa laini.
Hiyo, oh, ile laini. Sio maji yanafanyisha iwe laini.
Maji inafanyisha kwa laini, lakini hii inafanyisha laini sana.
Oh.
Kwa sababu kile wala kitu tamtamu yani.
Oh, safi kabisa.
Usile kitu ya kuvutana, mungoja mwenzako anasimama kule alafu muvutane.
Lazima kitu kiwe soft. Na mtazamaji wa Mahanjumati, leo jikoni tuko naye Chef Munira. Acha leo nimuite Chef Munira. Anatupikia mzinga wa nyuki ama mkate wa nyuki. Na tayari pale tunaona anakanda. Iko kukanda pengine itachukua muda gani? Sababu kuna mwingine atasema mimi naona nitachelewa kukanda, aweke maji yote kwa pamoja akande tu.
Hii haichelewi.
Pole pole tu.
Jinsi anavyokanda chapati ndivyo hivyo hivyo anavyokandwa hii.
Lakini Kwa hivyo haina ufundi, unakanda tu.
Haina ufundi. Aya, mimi hapa nimemaliza kukanda. Sasa na kidogo nafunika ipumzike. Ipumzike kidogo.
Kufunika unaweza tumia kitu chochote ama kuna vitu maalum unatumia kufunika navyo?
Weza tumia foil paper ama kifuniko, bora tu ufunike.
Bora ufunike.
Hata kama huna hizo na gazeti, weza ukafunika na gazeti. Muhimu tu isipitishe upepo. Sawa?
Sawa sawa kabisa. Naam, asante barabara kabisa. Basi mtazamaji wa Mahanjumati jikoni, Mama Munira tumeona amekanda unga mpaka umekuwa soft kidogo lile donge letu, na akaweza kufunika. Amesema kwamba kufunika, ufunike na kitu ambacho hakitapitisha upepo.
Kabisa.
Sababu yake ni kuwa hii fure vizuri.
Ifure vizuri.
Na kuna mwingine pale nyumbani unaona anatumia mashini za kukandia unga pale. Pia inaruhusiwa ama mpaka ukande na mkono?
Hiyo ya watu wavivu.
Ya watu wavivu.
Ya ule mtu mvivu hataki kushika unga and then kucha ziko hivi, hataki kucha zake zichafuke.
Sababu
Ushaona? Sasa mtu akiwa yuko hivi huwa kucha zake hataki ichafuke, ndio maana acha kwenye mashine, aitwa mtu mvivu.
Ni mashine. Na kuna wanaume hawapendi, yeye ameoa bibi pale nyumbani, wataka bibi yake kama ni kupika chapati apike na mkono vizuri.
Aha.
Wengine wanasema, yaani wenyewe wanasema napenda mkono wa bibi yangu, lakini wewe ukituletea mashine sasa itakuwaje?
Sasa si ndio hapo? Yamaanisha hata wewe mume pia umechangia mke wako pia we mvivu zaidi.
Na ukitumia mashine basi haina haja uoe bibi, sababu itakuwa kile kitu chafanya na mashine pale nyumbani.
Kuchukua mashine. Wataka kuwa bachelor?
Eh?
Mtu kama mimi sasa ukiniambia hii inaweza kanda na mashine, mimi nitachukua tu unga nichanganye vile vitu niweke kwa mashine, mimi dakika moja ishakandwa.
Sasa basi tabidi ile mashine ikudumie kila kitu, ikudumie massage, ikudumie kukufulia, ikudumie na masuala mengine pia.
Sina haja ya bibi. Ama mahari yapunguzwe. Ama mahari so itabidi sasa mahari yapunguzwe sababu kila kitu chafanywa na mashine, lakini ikija kwenye masuala yale mengine lazima uwe na bibi, lakini mahari itabidi wazee wapunguze kidogo. Utakuta mzee amekupigia karibu milioni nzima, lakini vitu vingine yule bibi hawezi pale nyumbani.
Sasa ule mzee hawezi kuchukua majukumu kwa atapunguza mahari, kwa sababu naye atategemea na vile anavyomlea ule mtoto wake.
Basi hapo itabidi watoto wetu wa kike wawajibike, kama ni jikoni wawe vizuri.
Sasa kuwajibika ni sisi wazazi wenyewe.
Oh, malezi.
Malezi, yes.
Sawa kabisa. Kipindi hewani ni Mahanjumati na mimi Chef Hassan. Unaweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii pale Facebook, Instagram na Twitter @BOSS TV, zote unaweza kutupata pale, na pale YouTube kuna video zetu, pengine ulipitwa na kipindi nyuma ama kuna upishi ulitaka kujua na unataka kuangalia tena, nenda fika tu pale YouTube search Boss TV ama Mahanjumati na Chef Hassan, utaweza kupata vipindi vyote pale na utaweza kufurahi kabisa, na usisahau kulike na kusubscribe. Na Mama Munira, so hii unafunika kwa muda gani?
Hii iko tayari.
Iko tayari.
Naam.
Kwa hivyo zile dakika kama 5-10 hivi tuseme.
Hii tushafikisha kama dakika ngapi? Dakika 5 hatujafikisha.
Dakika hazifiki dakika 5.
Bado hatujafikisha dakika 5. Sawa. Hii hapa. And then nachukua mafuta napaka kwa mkono wangu.
Mafuta unapaka mkononi.
Sawa. So na unga wangu uko laini na sija ukanda sana.
Uko laini, safi kabisa. Aha.
So na kwa sababu ya nini? Ya hii.
Baking powder wenyewe wanasema, baking soda.
Baking soda.
Safi kabisa.
And then sasa tutafungua.
Hapa ndio cheese inaingilia sasa.
Tutafungua hii cheese. Hivyo. Tutachukua mafuta kidogo nipake kwenye sahani yangu.
Tapaka kwa ile tray yetu, kama ni tray, kama ni sahani. Penye utekea ile madonge
Hii ni tray. Naweka vizuri. Alafu nakata madonge yangu madogo size hii.
madogo.
Sawa?
Size ndogo sana.
Tuongeze kidogo. Sawa. Alafu nachukua cheese yangu. Inaitwa cheese milk.
Cheese milk. Na pengine kuna aina ya cheese yote pengine inaweza kutumika ama lazima utumie hii?
Ni lazima utumie hii.
Ni lazima utumie, ukitumia cheese nyingine utakosea mapishi.
Utakosea mapishi.
Safi kabisa.
Sasa mimi nachukua hii naweka hapa katikati.
Katikati ya lile donge letu dogo.
Sasa naanza kufanya hivi round. Hii size
Round tu. Cheese yetu iko pale katikati.
iko katikati. Sasa hiyo ikiiva ile cheese haitoyayuka, itakuwa iko pale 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 katikati.
Pale pale katikati.
Ukila utahisi kuna kitu umeitafuna.
Huu ni utamu sasa.
Hiyo ni utamu.
Na pengine sasa kwenye huu unga wetu tuliokanda, ukikata madonge, kuna madonge, nambari ya madonge maalum pengine ya kukata, ama ni unaweza kata kama ni 10.
Naam. Waweza kata size yoyote. Sasa hapa tuko kwenye hali ya kuoneshana, sio? Si ati hali ya mapambo kuwa mtu utaipeleka mahali. Hii tuweza kata hivi. Sawa. Lakini mkate mzinga wa nyuki kiasi atakana hii size.
Hii size
Sasa ndio itatokea.
vizuri kabisa. Na madonge pengine yawe mangapi?
Sasa hii donge ni kubwa. Sawa. Madonge makubwa sio kiweka pale ile mzinga wa nyuki haitotokea vile inavyotakikaniwa. Sawa.
Kama mzinga wenyewe unavyokaa.
Lakini sasa vile ukifanyia madogo itatoka vile vile. Sasa tuendelee na hii kubwa ama tuendelee nao madogo?
Twende ile ambayo itatoa mzinga nyuki vizuri.
Aya, sawa.
Na asante sana kwa kuendelea kutegea kipindi cha Mahanjumati. Mama Munira amekanda ule unga akakata kwenye madonge yetu yale madogo madogo yameweza kutokea hivi. Na after hapa sasa step nyingine ni gani?
Hapa tunapanga hapa kwenye tray.
Kwa tray sasa.
Hii tray tunapaka mafuta.
Kila kitu lazima upake mafuta ya uto.
Kila kitu paka kwenye mafuta ya uto kwa sababu ya kushika isishikane.
Sababu yake pengine ni nini? Isishikane.
Alafu ndo tutapanga hapa hivi ndo tuweke kwenye oven.
Kwenye oven. So ile madongo yetu tumepaka cheese ndani yote, alafu tunaweka kwenye tray, alafu inaenda kwenye oven.
Kwenye oven.
Sawa, safi kabisa. Na Mama Munira, pengine nikuulize, hii mama kupika ulijifunza ukiwa nyumbani ama pengine ulienda kusomea shule?
Hii nimefunzwa na mamangu kwa sababu marehemu mamangu alikuwa chief cook mkubwa.
Mamako.
Yeye ndo alitufundisha tangu wadogo mpaka sasa tumeshika wenyewe kupika.
Kwa hiyo tuseme iko kwenye damu, upishi uko kwenye damu.
Iko kwenye damu. Hakuna chakula yoyote ambayo za kunishinda kupika ambapo Mkenya yuwajua zingine.
Mkenya. Kwa hivyo tuseme ulijua kupika kutoka utotoni.
Sisi utotoni tulifundishwa kupika na wazazi wetu.
Mashaallah. Itabidi mimi pia nikushike vizuri ili nijue kujifundisha, nijifundishe kupika.
Kabisa, nishike vizuri kabisa.
Na mtazamaji, hata wewe hapo nyumbani unaweza kufuatilia kipindi cha Mahanjumati kama vile ninavyofuatilia Mama Munira, na mimi pia nitaweza, wewe pia pale nyumbani uweze kufuatilia kipindi cha Mahanjumati ili uweze kujifunza kupika vyakula mbalimbali na vitu vitamu mbalimbali.
Chakula kitamu kinategemea na ubora wa mpishi. Je, wewe ni mpishi bora au ungependa ujifunze mapishi yaliyo bora? Tunakupeleka sokoni kufanya ununuzi wa bidhaa na kukupeleka jikoni kufanya maandalizi ya mapishi. Yote haya ni ndani ya Mahanjumati na Kingsman the Chef.
Na mtazamaji wa Mahanjumati, ukishaweka yale madonge yako ya yenye umechanganya cheese ndani kwenye oven, unangoja kama dakika ngapi? Dakika 5 mpaka 10 hivi. Inategemea, kuna oven zingine pengine utangoja hivi.
Oven nyingine.
Ukishangoja kwa dakika 5 unaweza kupata sasa mzinga mkate wa nyuki ama mzinga wa nyuki.
Mkate wako wa mzinga wa nyuki.
Na mafuta hapo unapaka asali sasa mwisho.
Asali, utapaka Blue Band kwanza, alafu and then ukamwagilizia asali juu.
Asali juu. Na huwa naona zingine ziko na kama vidude dude wanaita sijui ufuta, ile pia ni unaweka.
Ufuto ukitaka waweka, lozi ukitaka waweka, hiyo marembesho tu.
Kwa hiyo ni marembesho tu ya. Sasa mtazamaji, sasa Mama Munira atatuonyesha venye ataweka asali yake, maana usije kumwagilia nyingi ama kidogo.
Inataka nyingi.
Nyingi.
Sasa hivi namwaga asali.
Za kusema mimi yangu, upishi wangu mimi tayari.
Kwa hivyo tumepata mzinga wa nyuki.
Mpata mzinga wa nyuki kabisa, uwe ni tamu zaidi.
Naona umeongezewa na asali juu, asali imeongezeka zaidi. Na pengine kuna manufaa yote ya kula mkate wa nyuki ama nini?
Hiyo manufaa ya mkate wa nyuki yani kama yani snacks tu, ushaona?
Snacks tu. Asubuhi ile pengine na chai.
Yani si asubuhi peke yake, hata ile kama saa 10 mzee yuko nyumbani unamfanyia kama hivi, ushaona? Pia kidogo anasikia raha, jua bebi wangu kidogo.
Ale vitu tofauti tofauti, yani sio kama ni sima, msukuma ni.
Tofauti manake kuna hii, ushaona, kuna nyingine na nyingine. Unamfanyia hivi, eti unamfanyia na kahawa ama chai ama juice fresh, ushaona?
Ndio.
Anakunywa mwenyewe anasikia raha.
Sasa Mama Munira, pengine nikuulize, kando na mapishi, pengine kuna shughuli zote unajihusisha nazo?
Ndiyo.
Naam, kama gani vile?
Mimi ni mama wa kusaidia wanawake ambao wamekaa muda mrefu bila kupata ujauzito na wanaume ambao hawazalishi. Sawa? Wanaume ambao hawazalishi wanawasaidia kuwapatia dawa wakazalisha, wakawa na uwezo wa kumdunga mwanamke mimba. Na ikawa mwanamke hana uwezo wa kuzaa, pengine ana uchafu kwenye tubes zake, ama pengine akawa na uvimbe kwenye kizazi yake, huwa kuna dawa huwa nampatia. Hiyo dawa nikimpatia iende ikiyeyusha ile uvimbe na ile tubes zake, basi Mwenyezi Mungu msaidie akapata ujauzito. Ushaona? Na chupa yangu ya dawa moja ni 2000.
2000 peke yake.
2000 peke yake. Kila chupa iko ghali, lakini ndo dawa moja nzuri sana.
Inasaidia.
Ukimaliza chupa ya kwanza, and then unachukua tena chupa nyingine na bei ile ile. Si ati hiyo 2000 ndo dawa zote, no.
Zote hiyo moja.
Hiyo hiyo moja. 2000 chupa moja. Ikiisha tena watu tena 2000 chupa nyingine.
Bila shaka utakuwa umesaidika.
Utakuwa umesaidika vizuri sana. Ikiwa hii kizazi chako cha haraka huwezi maliza hata chupa 7.
Naam, kando na mapishi, Mama Munira pia ni daktari. Tuseme daktari anasaidia vile alivyojieleza mwenyewe pia ni daktari. Naam, kuna mtu pale nyumbani pengine amependezwa na upishi na mapishi yako, ameona mzinga wa nyuki ulivyo wenyewe wanasema umenang'anika, umependeza yani.
Unang'anika, ndio kabisa.
Na pengine amesema nataka nipigie Mama Munira ama nimtafute alipo niende nimpatie kazi anitengezee.
Na
Sababu umesema ni mambo yako pia mapishi nini, unaweza pikia watu, eh?
kabisa. Na atanipata Likoni.
Atakupata wapi? Likoni. Na namba ya simu pia. Na namba ya simu ya Mama Munira ni 0746767656. 0746767656. Ama unaweza kunitafuta mimi katika ukurasa wangu wa Facebook pale katika Hassan the Kingsman, pale Instagram Hassan Twamim Salim, na utaweza ukinitafuta mimi nitakupeleka kwa Mama Munira pia, ama pale anapatikana Likoni, si ndivyo? Anapatikana Likoni, nitakupeleka kwa Mama Munira na utaweza kupata vitu kama hivi na vingine vitamu.
Kabisa.
Kuna dada pale nje ama kaka amekata tamaa, anasema hakuna kazi, na naona hii kupika haichukui hata dakika 4, unaweza pikia watu kwenye masherehe.
Haichukui dakika.
Unamshauri vipi ukiangalia ile kamera pale?
Namshauri kuwa kazi kama hizi, hii kazi huwa ni nzuri, na kazi hii haichagui mwanamume wala haichagui mwanamke. Kazi hii mtu yoyote wafanya. Ushaona? Na kazi hii hainyimi mtu pesa. Ukiwa wewe ni mtu wa bidii na wajuazi wataka hichi kitu, ukiwa na bidii Mwenyezi Mungu pia yuko na wewe, hakutupi, kwa sababu wewe una haja ya jambo, mimi nitaka kufanya kazi.
Naam, kama anavyosema Munira, ukiwa na bidii naye Mwenyezi Mungu hata kutupa. Basi hapo nyumbani kuwa na bidii, uendelee kutazama kipindi cha Mahanjumati Jikoni ukiwa na mimi Chef Hassan, na utaweza kupata mengi. Unaweza pia kumtembelea Mama Munira akaweza kukufundisha mapishi na ukaweza kujua, na pia utapata kile kidogo cha kujikimu kimaisha. Sina budi kufunga ukurasa leo, nitaonjea nyuma ya kamera sababu naona chakula ni kitamu. Sitaki watazamaji watoke mate sana. Kameraman wangu amechoka kungoja, amesema pia nataka kuonja, kwani amependezwa na mapishi ya Mama Munira.
Kabisa.
Endelea kutazama kipindi cha Mahanjumati, tutakutana tena juma lijalo Jumatano na chakula kitamu zaidi. Mungu akipenda tutakuwa na Mama Munira tena.
Inshallah. Jina langu ni Chef Hassan.
Inshallah.